Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi kataba as-siyama li'ibadihi al-mu'minin liyartaqu bihi ila darajati al-muttaqin. Ahmaduhu haqqa hamdihi al-makin wa ashkuruhu ala fadlihi al-mustabin wa uthni alayhi الخير كله في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na tupo katika kuelezea yanayohitajika kufanyika ndani ya makumi yetu haya na yatakaoandamia mpaka kuimaliza Ramadhani yetu. Tumejaliwa kuizungumzia Lailatul Qadri na tukaona upeo wake, hali yake, nini kinachohitajika katika kuitafuta na kuitaka hiyo Lailatul Qadri. Na tukasema kwamba ni usiku ambao mtu akijaliwa kuupata basi yuko katika fadhila haina mfano kwa malipo yake. Tuna mada zetu mbili kwa tatu kwa hizi siku zilizobakia, ambayo ya kwanza kabisa tutaanza nayo ni kuelezea Zakatul Fitri, na baadaye Allah akituwafikia tutakuja kuielezea Idi inapatikana vipi, namna gani na suna zake, kama ni namna ya kukumbushana. Kisha tutakuja kuhitimisha na kuielezea sunna ya sita Shawwal, ili mradi kwamba watu wapate kukumbuka na kuiendea katika sura ambayo inayohitajika kisheria. Sasa tukichukua kwanza kiujumla, zaka ni jambo kubwa sana katika manufaa ya muumini na mwanadamu kiujumla. Kabla hata hatujaja kuelezea zakatul fitri, tukichukua ile zaka katika Uislamu ni kitu kikubwa sana kiasi ambacho ni mwanadamu katika maisha ya kila siku anatakiwa apate maendeleo kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna vitu vya kumfanya awe anayo maendeleo, na hivyo vitu si vinginevyo isipokuwa ni mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo Uislamu katika kuangalia sekta kama hiyo ukaweka mipango maalum ya kuwanyanyua watu kiuchumi. Katika moja ya mipango kama hiyo ni nini? Ni zaka. Zaka Mwenyezi Mungu amefaradhisha kusudi ili watu wapate kuishi katika hali ya nafuu, yani isiwepo ufukara, uwepo umaskini. Kwa maana umaskini ni kitu ambacho kizuri kwa muumini, yani ni hali ya kati na kati kuliko ufukara. Ufukara ni hali ya chini zaidi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikipenda aishi maisha ya maskini, na alikuwa katika dua zake maarufu sana, Allahumma ahyini miskinan.
Wa mitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Maskini ni yule mtu ambaye ana haja zake, haja yake mfano kupata 10,000, yeye anapata 7,500. Baadhi ya maulama wamejitahidi ku define. Fukara haja yake ni 1,000, hata 500 haifikii, au 10,000 hata 5,000 haifikii, wanacheza kwenye 1,000 2,000 humo humo. Huyu ndio mtu fukara. Sasa hali ya umaskini ndio hali ambayo ipendezao kwa waumini, na Mtume sana ndo aliichagua hali hiyo. Kwa nini? Kwa sababu utapokuwa na mali nyingi ukawa mfano wake ni mtu ghani, kuna tofauti. Kiswahili chetu hakitusaidii, ingawa ndo lugha inafahamika. Ukisema tajiri ndo mtu ghani. Tajiri ni mfanya biashara, hata ukiwa unafanya kahawa ni mfanya biashara. Kuna wale wafanya biashara wadogo dogo, wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo mtu anaitwa tajirun. Lakini sisi lugha yetu tumetumia tajiri ndio mtu ambaye mwenye pesa nyingi sana, lakini inaendea katika maana ya ndani, kwa sababu kila ukifanya biashara ndio unapata pesa nyingi, na ndio kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibariki katika umma wake, kwamba hakuna katika kazi itawasaidishia umma wake kama vile kufanya biashara. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi, alishirikiana kwenye mambo ya ujenzi ya kufanya hivi, lakini alipofanya kitu cha biashara alikuwa amenyanyuka mpaka Bi Khadija mwenyewe alishangaa kwa kiwango alipokuwa amenyanyuka cha kupata ile ribhi. Na sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka hii zaka isahilishe kunyanyua mifumo na maisha ya nani, ya wanadamu. Lakini min asafi shadid, zaka haitolewi katika mfumo ambao Uislamu umeuhitajia wa kuondoa umaskini, wa kuondoa ufukara. Hawazitoi kwa sura kama hiyo. Na tatizo ni ile dhaful iman, kwamba kila wakati inapungua inapungua inapungua, inafika mahala sasa watu hawana tena ile nguvu yao ya nini, ya Uislamu. Kuna kitu kimebakia. Kulikuwa zamani kuna kitu Baitul Mal, sasa hivi kwa sababu ma yantadhim, maana tu katika hukumu au nini tunachanganyika na watu wengine, kwa hiyo inakuwa kwamba hakuna kitu hicho cha Baitul Mal. Kuna kitu kimejitokeza kwa baadhi ya taasisi kwamba wanakuwa wanaambia jamii yao, ima taasisi fulani inakusanya zile pesa zinapeleka pale, na zinakuwa pesa kwa kiwango chake nyingi sana, lakini bado utakuta hazijasaidia kukomboa umaskini, kwa sababu ile methodology zinazotumika kutoa zile pesa sio zile zilizokusudiwa ndani ya Uislamu. Kwa sababu ndani ya Uislamu imekusudiwa akipewa zaka leo mtu na yeye mwakani aje alete zaka yake. Lakini sasa inakuwa sisi tunapotoa ile zaka inakuwa kila mwaka anahitajia ile zaka. Kwa utakuta imekuwa sio tena solution ya kuondoa ule ufukara na umaskini, bali ni solution ya kuliwazana. Ni jambo la kuliwazana. Labda mtu kidogo amekwama kidogo kwenye school fees, haya atasaidiwa. Labda amekwama kidogo maisha, hali yake haya, hana nguo za sikukuu, hana kadha, ni hivi. Lakini zaka ni kitu kilichowekwa katika uchumi wa Uislamu, ni zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu alimwambia mtume wake sasa, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao au wa umma wako, hali ya kuwa ni kujitolea, hali ya kuwa ni takaso, tutahiru wa tuzakihim biha, ili ipate kuwataharisha wao na kuwasafisha wao. Kumbe tunaona kwamba katika zaka kuna kitu kinachoitwa tahara, kujisafisha. Na hii kujisafisha na tahara ndio kitu ambacho kinaitwa kufaulu. Na kufaulu ndio tumesema kwamba ni mtu ambaye anastarehe hapa duniani na kesho akhira anaenda kustarehe, ndio kitu kufaulu. Mwenyezi Mungu atuambia qad aflaha man zakaha, amefaulu yule ambaye ameitakasha nafsi yake. Kwa hiyo tazkia ni jambo kubwa. Kumbe si tu kufanya tasbihati, si tu kuleta tahlilati, si tu kufanya tazkia, ipo pia hata kwenye mambo ya utoaji. Tunapotoa ile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu ametufaradhishia katika mali zetu tulizokuwa nazo, sawa sawa Kama walivyoziweka sheria, ni mali ya biashara, ikiwa mali ya madini, ikiwa mali kwa namna ya mali yote zilizokusudiwa, sita taarudhi zile za kutoa zaka, wanyama, yote hizo ni sehemu ya kunyanyuana uchumi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba tukifanya hivyo tutapata tahara, na ametutaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutoe katika vitu alivyotupa na vitu tunavyolima pia. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Hata pia kumbe yale tunayofanya fanya, kuna watu pia wanafanya biashara, wanafanya kazi, wanafanya kadha, iktisab, ukawa una chuma ambalo linazidi makusudio yale yaliyokusudiwa, yanazidi ziada ya matumizi, utakuwa ufanyaje? Utoe zaka. Na yote hayo ni katika moja ya Uislamu, kwa sababu ukitofanya hivyo Uislamu manake umeanguka. Manake Uislamu kwa nini uanguke? Maana tunasema kwamba zaka ni katika nguzo za Uislamu. Sasa usipotoa zaka manake umevunja nguzo katika Uislamu, na Uislamu unatakiwa uwe ni mshindi siku zote. Kwa hiyo kwa kutotoa zaka kwako ndio ule Uislamu fanya unadidimia, unakuwa chini, unakuwa chini, unakuwa chini, na hiyo ndio against na makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya zaka. Kwa nini zaka imewekwa? Kuna hikma nyingi sana ya kuwekwa zaka. Zaka ni kitu kidogo, mara nyingi hakizungumzwi kwa saa zote, lakini vimejaa kwenye vitabu. Kwa hiyo ni uzuri tukaichukua hata kwa leo na kesho, kisha tuendelee na topiki nyingine ili tupate kidogo kukumbushana kwa usahihi. Hikma ya zaka kama ifuatavyo. Ya kwanza katika hikma ambazo zituua wanachuoni kutoka katika Qur'an al-Karim na hadithi za Mtume ni tathiru nafsi al-bashariyya min radhilati al-bukhli, kutokana yani ni ile tathiri nafsi al-bashariyya, kuisafisha nafsi ya kibinadamu, min radhilati al-bukhl, kutokana na tabia mbaya ya ubakhili, washuh, na ubinafsi. Tabia mbaya ya ubakhili na ubinafsi, yani maana ile mara nyingine shuhu ni zaidi ya bukhl. Shuhu mara nyingine hata wewe mwenyewe pia hutaki kutumia, hiyo ndio shuhu. Bukhli utaki wengine tu watumie, lakini mwenyewe unatumia. Sasa ukiwa unafanya jambo la zaka linakusafisha na kitu kama hichi, unaondokana na ubakhili, unaondokana na shuhu ambayo ni kitu kibaya sana. Pia unaondokana na kitu kinaitwa sharah wa tamaa, uroho na tamaa ya kuwa kwamba wewe saa zote unataka wewe tu, unataka wewe tu, wapate wengine. Akipata mwingine basi ishakuwa tabu, ushamkatia mawasiliano, ushakuwa kwamba tena hako katika hali nyingine. Hizi zote ukiwa unafanya zaka inakufanyia tathhir. Unatakiwa mtu uwe na ithara al akharin, uwe na uwapendelea watu wengine, kama Mwenyezi Mungu anatuambia wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hiyo ni daraja kubwa sana, wanaathirisha watu wengine haja zao, ingawa wenyewe wana haja. Yani mtu ana haja yeye anataka kuitekeleza ile haja yake, lakini anaona ngoja ni mfeva mwenzangu. Hiyo ni daraja kubwa sana katika daraja ya nini? Ya safa alqalb wa tazkiyatul amal, katika kujisafisha matendo yako. Hikma ya pili iliyowekwa zaka ni muasatul fuqara, kwa sababu ufakiri upo, umaskini upo. Sasa wale wasio wameumia moja kwa moja, jukumu la kuwapa wale pumbao na kuwapoza waliopewa wewe ambao uliopewa mali, ndio Mwenyezi Mungu kaweka kitu kidogo katika nini, katika mali yako ukitoe kirudi kwa wale wale waliokuwa mafakiri. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidhahum sukhriya. Mwenyezi Mungu anatuambia mimi ndio nimewagawia maisha yao, wanadamu wote nimewagawia maisha yao, lakini nimewanyanyua baadhi yao kwenye maisha na kuna wengine nimewaacha chini ili maisha yao yawe mazuri. Liyattakhidhahum sukhriya, ili maisha yao ya nini yawe mazuri. Kwa maana kwamba ikiwa sote tunamiliki pesa, hakuna mtu sasa wa kuzitumia hizo pesa, lazima wewe kuna hali ya chini. Kwa mfano wewe unamiliki pesa lakini huwezi kufunua mtaro. Allah kuna mtu kamwandaa maalum wa kufunua ule mtaro wako ambao wewe unatumia maji machafu. Atakuja atafunua mtaro Yeye atapata zile pesa ulizokuwa nazo, wewe utapata huduma ya usafi. Otherwise ingekuwa maisha yetu ni chaos. Ingekuwa ni rafli, hayana nidhamu, hayana mpangilio. Hivi ndio hikma ya Mwenyezi Mungu kutunyulia maisha, huyu akawa juu, huyu chini. Sasa wale wenye ufakiri watakuwa wapozwe pozo, wasione tena ndio balaa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba isti'adha na ufakiri, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hikma ya kuwekwa zaka lazima uitoe, hiyo sio yako. Kuna watu wanakwambia mimi bwana nina zaka ninayo, lakini najua bwana huyo mtu anahitajia kila mwaka ananiomba mimi anahitajia. Kwa hiyo mimi nimechukua ile zaka nimeificha kidogo kidogo, ikiwa akiniambia shida yake nampa ile zaka. Nikamwambia unaficha kitu sio chako, kwa sababu zaka sio chako, sio mali yako, ni mali ya Mwenyezi Mungu amewapa wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ukishakuwa umekikamilisha kitoe. Kumsaidia yule ambaye unampa si jambo baya lililokatazwa, kumpa fikra, kumuongoza, kumsaidia katika sura ambayo itakuwa imemfaa. Kuna mwingine utakapompa zaka hajui afanye nini, kwa milioni 10 hajui afanye nini milioni 10, lakini wewe unajua katika hii milioni 10 huyu anaweza kufanikiwa jambo fulani. Naweza kuchukua ile milioni 2 nikampa mafunzo ya biashara fulani, nikamuingiza training kwa gharama hiyo hiyo, kisha ikabaki hizi nyingine akaanzisha hiyo biashara yenyewe. Hivi ndio Uislamu unahitajika.